Karibu tena zaidi kwenye sehemu yetu ya Himizo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kwa pamoja nawe. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, ikiwa ni wakati wa Himizo asubuhi ya leo. Niruhusu kwa kifupi tu tuweze kusoma andiko hili katika kitabu cha Luka sura yake ya 5 mstari wa 4 na mstari wa 5. Luke chapter 5 verse 4 and verse 5. Maandiko yanasema vipi? Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Mstari wa 5, sikiza kwa makini pale. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema kwamba and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. At thy word, kwa neno lako. Na nikawa nahisi asubuhi ya leo kumjuza mtu ni kwa neno la Bwana. Naam, ukiangalia Simoni ni mtu ambaye alikuwa na experience aina yake kuhusiana na mambo ya uvuvi wa samaki, na vile vile pia amefanya kazi kwa muda mrefu. Naam, na amefika mahali usiku kucha ameng'ang'ana wasipate kitu. La ajabu ni kwamba imefika sasa mchana, asubuhi kumekucha, na anajua kwamba huwezi vua samaki kama kumekucha, kulingana na experience yake, ukivua si ni nadra sana. Na ndio huyo basi ako disappointed properly. Mtu mmoja akawa anasema, nikijaribu tu kutafakari kile ambacho Petro alikuwa anafikiria, vile atafika nyumbani, vile mke wake ata disappoint mke wake na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo yakawa ni mambo mengi tu ambayo basi alikuwa anatafakari moyoni. Na baada ya pale akiwa anawazia tu hivyo, ikawa kwamba kuna mtu ametokea kule ambaye ni Yesu, amekuja anamwambia fanya hivi, shusha nyavu zako pia pale. Amekuja mpata huo na clean vitu zako, unafunga virago vyako, uondoke uende. Umeenda kung'ang'ana, umeenda kwa hustle kutafuta kazi, umepeleka ma application na kadhalika, umeenda kwa ofisi zote. Hata zingine unaambiwa usiingie, maana hatuhitaji mtu, hakuna kazi. Kwa hivyo basi baada ya kuwa disappointed properly, hata kuna labda mwenye alikuahidi amekosa kutimizia, alafu mwingine anakuambia fanya hivi, enda pale uprint CV yako vizuri, photocopy vizuri, alafu ulete, upeane. Anakuambia upeane mahali ambapo umeenda wakakwambia hahitaji mtu aingie. Yaani najaribu tu kurelate ndio tupate kuelewa vizuri. Anakuambia peleka kwa hiyo ofisi. Wewe unasema hiyo ofisi nilienda hapo hata nikapigiwa simu nikiwa kwa gate, sikuruhusiwa kuingia. Walipiga tu simu akasema, kwa sasa hivi tuko enough, hatutaki mtu, enda utakuja baada ya miezi 3. Na hiyo miezi 3 sasa. Kwa hivyo ni jambo la kusumbua pale, unashindwa, je, nitafanyaje? Na ndio, lakini kile ambacho nashukuru Mungu kwa ajili ya huyu Petro ni kwamba alisema ndio, licha hayo yote, licha kuwa disappointed kwa njia zote hizo, akasema lakini kwa neno lako. Wengi wetu tumepoteza opportunities zetu ni kwa sababu tunaenda kwa akili zetu. Tunaenenda kwa akili zetu. Hapana, wacha tuenende kwa neno lake Mwenyezi Mungu. Unafika mahali unaambia Mungu, Mungu, mbona ulinipa huyu mke? Mbona ulinipa huyu mume? Ni kwa sababu ulipofika wakati wa kuoa, ulienda kwa akili zako. Hukutaka Mungu ahusike kivyovyote vile. Hukutaka kuenenda na hekima ambayo Mungu amekupa, ila uliangalia kwa figa, uliangalia rangi, ukasema hii ni rangi ya dhao. Ukasema huyu basi ndio, hii ndio figa nahitaji, figa 8. Huyu jamaa ako na 6 pack, huyu ndio basi nahitaji. Unafikiria kuwa mume ndio ni 6 pack, unafikiria kuwa mke ni figa 8, unafikiria ni kuwa rangi ya thao. Rangi hubadilika, hata wengine labda ni tembe alimeza. Unafikiria hivyo ndio alivyo, kumbe alimeza, alibleach. So si rangi yake. Ngoja uone mkipata watoto, hakuna mmoja atakayechukua rangi yake. Kisa na maana ilikuwa ni ya kubleach tu, maana akibleach haitaenda mpaka kwa jeans ndio mtoto apate. Kwa hiyo basi ninaposema hivyo, niruhusu niseme tu hivyo. Nasema Victor umekuwa mkali, lakini niruhusu niseme ukweli. Kwa hivyo ni kwa sababu wengi wetu hatukutaka kumhusisha Mungu wakati tulikuwa tunafanya mambo yetu. Mtu anamhusisha Mungu akitafuta kazi na kadhalika. Unapopata kazi, upate promotion, upate pesa nyingi, unasahau huyo Mungu ambaye alikupa hiyo kazi. Unaanza kusema unajua Kenya hii lazima kujuana, Lazima kujuana. Unajua kujuana ndio kunasaidia. Unasahau kwamba ni Mungu aliyekupa. Unafikiria ni kujipanga kwako. Si kwa kujipanga kwako, my friend.
Kwa sababu ni Mungu mwamuzi. Mungu akiamua utoweke duniani leo, utakuwa umejipanga na akiamua azime switch ya maisha yako leo tu, utakuwa basi umejipanga kivipi? Kwa hivyo si mambo na kujipanga, ni Mungu. Napoangalia pale Petro alifika mahali akasema tumeng'ang'ana usiku kucha, lakini kwa neno lako. Ni mara ngapi Mungu ametuelekeza kufanya mambo kadha wa kadha, lakini tunaona hai make sense. Hai make sense. Mungu amekuelekeza enda, toka sasa hivi, enda msaidie mama fulani mjane, enda usaidie watoto fulani mayatima, lakini mwenyewe umekuwa kichwa ngumu, unasema ai Mungu, hii pesa ndio nimepata tu, hata sina kulipa rent, ni ndio niko nayo. Hutaki kusaidia. Unafika mahali kwa Mungu. Unajua, naangalia kwenye Biblia yule nabii ambaye aliambiwa enda utalishwa na mama mjane. Yaani mama mjane mwenyewe ako na mahitaji 1001, lakini hapo ndio Mungu anakutuma uende ulishwe na yeye. Hey, it makes sense. Lakini wakati mwingi mambo ya Mungu huenda asi make sense, lakini zaidi baada ya muda utasema nashukuru kwamba nilisikiza sauti ya Mungu. Maana Petro pale kama angalisikia sauti ya Mungu, basi kweli neti yake ingejaa, angevua samaki hao alivua kweli, maana walikuwa wengi karibu kurarua neti, kwa sababu walikuwa wengi sana. Alivua akavuna wengi. Vivyo hivyo mpendwa msikilizaji, kuna tu kitu tumekataa kufanya. Mungu amekuamsha usiku, omba. Labda kuna jambo fulani, kuna vita fulani ambavyo basi shetani anakupinga. Kwa hiyo basi Mungu anakuamsha uombe upingane na hivyo vita. Wewe mwenyewe in fact inakuwa prayer point. Siku hizi usingizi inapotea sana. Mniombee angalau nipate usingizi. Wewe unataka kupata usingizi na kumbe Mungu anakuamsha uombe. Na vile vile pia labda si vita tu, labda anakuamsha uombe kwa sababu wakati wako wa breakthrough umefika. Kwa hivyo anataka receive, upokee hiyo breakthrough. Lakini nawe pia umekwama kwa blanketi, hutaki kuomba. Unaona ndoto, unakemea hizo ndoto, hujui. Ni vema mpendwa msikilizaji. Kwa hivyo ni vema kusikia sauti ya Mungu. Wakati mwingi hata kama umechoka, unasema Mungu, nilikuwa nimechoka sikutaka lakini kwa neno lako nitafanya ABCD. Kwa neno lako nitajitolea tena. Naongea na mtu ambaye alikuwa amekata tamaa. Stahili mama, ushafunganya virago vyako, unataka kuachana na mume wako. Baba tayari ushajipanga vile ambavyo utashughulikia mke wako, uende ujifanye umelewa, uonje kidogo tu alafu kuje ni kama umejifanya umelewa, kumbe nia yako ni kutaka kumchapa. Unajua mara nyingi pata kugundua kwamba hata watu huenda wanachapa wake zao, waume zao, wanapanga, anajifanya ni mlevi, kumbe si mlevi, anajua kila anafanya, amejipanga tu. Kuna umepanga njama fulani, kuna yule ambaye umepanga njama kuua mume wako kwa sababu unaona huyu amekuwa kama mzigo kwako. Wacha nikwambie, ni wakati tusikize sauti ya Mungu. Anakuambia labda umejitolea leo, umekasirika, unataka kwenda kujitia kitanzi, unasema hii ni siku yangu ya mwisho, mimi nataka kujiua niende. Kwa neno lako e Bwana, ambaye anasema usijinyonge, usijiue, usiue mtu, usitende kitendo, usitalakiane mmeo na mkeo. You know, hata kufanikiwa ambako umefanikiwa pamoja na mke wako, umefanikiwa pamoja na mume wako, mkitalakiana utajua hujui. Kuna uwezekano vyote vikapotea, iwe ni vitu vya huduma, visio vya huduma, huenda vyote vikapotea. Kwa hivyo please tuliza pale. Sisemi kwamba ukae mtu anakupiga mpaka akuue, lakini nasema kwamba yule ambaye ulikuwa umepanga kufunganya virago vyako, unasema huyu mwanamume, oh huyu mwanamke, oh huyu, siku hizi hata ni wanaume ndio pack vitu vyao na kwenda. Mungu akusaidie ukae pale, kwamba kwa neno la Mungu anasema kwamba anachukia talaka. May you pray that kwa njia zote zile, that may your marriage work, that may your union work, kwamba katika kazi Mungu akapata kutenda wema, kwamba kazi yako ukapata kufanikiwa na uinuliwe sawia na makusudi ya Mungu, na hakuna silaha iliyofanyika kinyume nasi itakayofaulu kwa jina la Yesu Kristo. Mazingaombwe yote yameshindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa neno lako. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, sijui ni lipi ambalo wapitia, sijui ni hali ipi, lakini kwa neno la Jehova, may restoration be your portion kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akapata kupa urejesho kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akapata kupigania kwa hali zote kwa jina la Yesu Kristo. Pata ushindi wa Bwana asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ni katika sehemu ya Himizo. Nashukuru Mungu azidi kutenda wema, na katika yote usikate tamaa. Bwana asema anakuwazia mema. He has good plans for you. Kwa hivyo usijitie kitanzi, usikate tamaa, usiresign tu ovyo ovyo kwa sababu ya pressure, usifike mahali ukaacha biashara kwa sababu ya mambo ambayo unakumbana nayo, bali mtazamie Bwana ambaye basi anakupa urejesho asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo. At thy word, Lord, kwa neno lako nitasimama tena. Amen. Amen. Mungu akutende wema katika yote na akushindanie. Amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.